Wewe ndiye Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine kama wewe. Unastahili kutukuzwa katika yote, na tunakuheshimu sana kwa jioni ya leo, ya kwamba Bwana umetupa jioni nzuri, na kila mmoja Bwana ambaye umempa nafasi ya kuwepo katika viwanja hivi, ninaamini uko mpango wako mzuri kwa ajili yake, na wewe Mungu umekuja kwa ajili ya kuokoa wote waliopotea, kuwaondoa katika vifungo na mateso na shida mbalimbali. Yako magonjwa yanayotesa watu, ziko shida zinazoangamiza watu, yapo mapepo na mashetani na majini yanayoangamiza watu, lakini Yesu uko mahali hapa kwa ajili ya kufungua wote wanaoteswa. Naomba Yesu kamtumie mtumishi wako sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na nguvu zote za giza, nasimama kinyume na roho zote za mapepo na mashetani na kila aina zote za mateso juu ya watu. Baba, nikiharibu kazi zote katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu Bwana namuinua mtumishi wako, nikiamini iko nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa, nikiamini uko uweza na mamlaka yako Yesu katika viwanja hivi. Bwana ukasema na watu wako, na kila anayeenda kusikia sauti hii Bwana akabarikiwe, akafunguliwe, akaponywe, akageuzwe, alijue kusudi lako na mpango wako wa wewe Yesu kuja duniani. Maana umekuja duniani kwa ajili ya kuokoa kila kilichopotea, ili Bwana kisiangamie, kije kwako, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen. Amen. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Wakati mtumishi wa Yesu anakuja. Amen. Karibu sana.
Amen. Na wasalimu wote. Salamu hizi nimekuja kugundua kwamba ni za maana sana Wakristo. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mpaka rais ametohoa salamu yake kutoka kwa kwetu sisi. Dunia nzima inajua, Tanzania nzima inajua. Yeye akasema na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amepatia wapi? Amepatia kwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili ni jina la thamani sana. Na baada yetu palipo na Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Hii ni siku ya pili ya mkutano wetu, na Mungu ni mwema. Mwenyekiti wa kitongoji, asante, umetufungulia mkutano wetu, na wenyeji mliopo mahali hapa tunawashukuruni sana. Mungu wa mbinguni awabariki, awainue. Yesu alisema,
Amen.
na tukisema mbarikiwe, mnabarikiwa. Hii ni kweli, haipingiki. Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu. Mimi pekee namshukuru Mungu kwa neema zake na kwa baraka zake. Na tumeweka vipaza sauti vikubwa kwa sababu Biblia inasema paza sauti yako, piga kelele yako, usiache, uwahubiri watu wangu kosa lao. Leo tukakosea. Pengine kuna unaweza kusema kwamba kwa nini wamefungua hivi? Biblia inasema paza sauti yako. Hii ni ibada ya kidini. Ndio maana makanisani tunaweka paka vipaza sauti juu, hata misikitini nafikiri, ili wengine wasikie walio mbali. Ibada za kidini. Na watu wa muziki wameiga kwetu. Maana katika Biblia inasema kwamba weka vipaza sauti vikubwa ili ucheze muziki. Hakuna. Wala wameiga kwetu. Na watu wanaweza wakawapenda sana. Wakaja hapa wakakusanyika wengi, vipaza sauti vikubwa. Hivi ni vidogo.
Mungu, kuabudu kunakotakiwa na Mungu. Tasoma katika Injili ya Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupitia katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na ile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akamjibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye maji, ungalimwomba naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji haya na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akamjibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yaliyo hai yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe hayo maji nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yesu yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahala patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi hawatamwabudu Baba, watamwabudu Baba katika roho na kweli? Mungu, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema na wewe ndiye Kristo. Jioni ya leo ni siku ya pili ya mkutano wetu wa Injili. La, nimesoma katika Injili hii ya Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 26. Hadithi ya Yesu na mwanamke Msamaria. Yesu ametoka Uyahudi. Na Wayahudi wamesikia Mafarisayo, watu wa dini. Maana Yesu anakuja alikuta watu wa dini ya Mafarisayo, ndio dini maarufu ambayo ilitawala. Pia kulikuwa dini ya watu waitwa Masadukayo. Haya ndio makundi makuu ya mawili ya dini. Na tunapoongea dini, dini zimeanza zamani mno, zamani sana. Wala Yesu alipokuja sio kwamba alianzisha dini, alizikuta Mafarisayo wanaona kwamba Yesu ameanza kuwa na wanafunzi wengi, wakaanza chokochoko. Huyu ameanza karibuni, bwana watu anakuwa na waumini wengi, akaamua aiache Uyahudi aende eneo lingine linaloitwa Samaria. Na kulikuwa na falme wakati ule wamegawanyika, Waisraeli waligawanyika. Kuna ufalme wa Uyahudi, makabila mawili, Yuda na Benjamin, yale yameunda ufalme wa kusini, na makabila mengine 10 yameunda ufalme wa kaskazini. Mfalme wao ni Yeroboamu, na hao mfalme wao ni mwana wa Nabii Sulemani, anaitwa Rehoboamu. Kuna Re na Yero. Yeroboamu akachukua makabila 10. Makao makuu yako Yahudi, yako Samaria, na makao makuu ya mwana wa Sulemani Rehoboamu yako Yerusalemu. Dini zikapamba moto kweli kweli. Yeroboamu akaona kwamba hapana, hatuendi kuabudu Yerusalemu, na mimi nafundisha au nahubiri kuabudu kuliko sahihi. Na hiyo ndio malumbano katika dunia. Kila mtu leo unaona sema kwamba sisi ndio tunaabudu vizuri. Wengine wanasema nyie hamjui kuabudu, nyie paka mnacheza mbele za Mungu, paka watu wanalala, paka watu wanatoka majasho, hamna adabu kwa Mungu. Kwa Mungu lazima uende umenyenyekea. Wako wanasema hivi, lakini napenda nihubiri kuabudu kupi kunakotakiwa na Mungu. Habari ya dini, mna dini wote hapa. Watanzania wote sio wapagani, wana dini zao wote. Kuna wengine wanalumbana siku za kwa ipi ni siku ya kuabudia. Wengine wanasema Jumapili bwana ndio siku ya kuabudu. Wengine wako wanasema Jumamosi siku ya kupumzika na kumwabudu, na wengine wanasema Ijumaa, Na wengine wanasema Alhamisi, na wengine husema Jumatano. Kule kupo. Mimi sina haja hayo. Tunataka Yesu Kristo amesemaje kuhusu kuabudu. Semeni amen.
Amen.
Yesu amesemaje kuhusu kuabudu? Kama tunasema tunamwabudu Mungu, unakuta anasema sisi bwana, ukija kwetu sisi tunacheza kabisa paka kiduku. Wale wengine wanaambia nyie ndio hamjui kabisa nyie. Nyie mna Mungu gani anaabudiwa na kelele, hamjui. Wengine wanasema sisi tunaabudu kwa taratibu sana. Tumombe Bwana katika amani. Taratibu. Hiyo ndio nzuri. Wengine wapo watakwambia sisi tunapoabudu tunapiga mpaka uso chini. Sawa. Hiyo ni mambo ya ibada. Na mimi hayo siyaingilii. Yamekuwepo tangu zamani. Na Yesu Kristo alipokuja alikuta dini zipo. Kumbuka, dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta mwanadamu.
Amen.
Lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu.
Amen.
Amen.
Wengine wanasema sisi tunaabudu kwenye miti mikubwa. Haya ni mambo ya wazungu. Wengine wanasema hivi mambo ya dini. Wengine wanasema haya ni mambo ya Waarabu. Wengine wanasema sisi tunaabudu kwa makaburi ya mababa zetu. Sisi tunaabudu kwenye miamba mikubwa. Je, Biblia yasema nini kwa habari ya kuabudu? Hilo ndio mimi naongea. Watanzania wote wana dini, lakini je, wanaabudu wanakotaka Mungu? Yesu walipokaribia Samaria wakakata shortcut wanafunzi, wakaambiwa nendeni nchini Samaria mkanunue chakula, nendeni pale mkalete mikate mtu tuje kula. Yesu akabaki peke yake. Alipokuwa anatembea akafika kwenye kisima cha Yakobo pale kwenye kijiji kinachoitwa Sikari, na kile kisima kilikuwa ni kirefu sana, kina kirefu. Saa 6 mchana akakaa vivi hivi, akakaa peke yake. Maana saa 6 ni vigumu kukuta mwanamke anachota maji. Saa 6 tunajua ni wakati ambako wanawake wanaandaa makuli. Kweli si kweli wanawake? Mnachotaga maji wanawake, mnachotaga maji saa 6? Hapana. Saa 6 ndio vitunguu vinalia na nyanya kelele, chwa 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 chwa, shwa, mafuta alizeta kila kitu vinatengenezwa saa 6. Hakuna mtu pale. Hamad anamwona mwanamke anakuja peke yake saa 6, anaitwa mwanamke Msamaria, amelenga saa 6 na mizigo ya dhambi. Alikuwa ni mwanamke kahaba katika mji wa Samaria. Usiombe acho walikuwa wanaomba asichukue mume wako, umekwisha. Anamweka kinyumba. Yule mwanamke kahaba anaogopa kwenda kuchota maji saa 4, saa 3, saa 4:30, saa 5 mwisho, ili waendelee kupika. Yeye alikuwa analenga wanawake sasa hivi wanapika, sitagombana nao, nimewanyang'anya waume zao. Anafanya siri. Siku ile siri yake inafumuka kwa sababu anakuta mtu wa ajabu. Huyu ni Yesu wa Nazareth.
Amen.
Anamkuta kijana wa Kiyahudi mwenye sura ya Kiyahudi amekaa kwenye kisima, wala hana mtungi wala kitu cha kutekea. Anamfahamu huyu Myahudi.
Wao ni Wasamaria. Akaanza kuchota maji. Yesu akamwambia, mama, naomba nipe maji ninywe. Akamwambia, imekuwaje leo wewe ni Myahudi? Na Wayahudi walikuwa hawawapi mkono, mkono tu, hawawezi wakawapa Wasamaria. Walikuwa wanasema hawa ni najisi, maana Wasamaria ni mchanganyiko wa Washuru pamoja na Wayahudi, damu mchanganyiko, machotara. Wayahudi wenye dini walikuwa wamewatenga, hawa ni wachafu, hawa ni hawana tohara, hawa ni watu wachafu kutokana na mapokeo ya dini ya Kiyahudi. Anamwambia wewe, ninavyokuona wewe mwanaume ni Myahudi, unaniombaje nikupe maji na mimi ni mwanamke Msamaria? Kwenye mabano Biblia yangu inasema hivi, kwa maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Akamwambia, mama, ungejua karama ya Mungu, nani anayeongea na yeye, ungemwomba akupe maji yaliyo hai, ili yale maji ukinywa yatabubujika ndani yako uzima wa milele, yatakata kiu yote, yataondoa kiu na tamaa zote. Mwanamke hakuelewa, alifikiri kwamba Yesu anampa maji yale ya kisima cha Yakobo. Ambia, ungejua, ungeomba. Nani anaongea na wewe? Nani anaongea na wewe maneno haya? Ungemwambia nipe maji yaliyo hai. Sikiliza nikwambie, nimesimama katika viwanja hivi jioni ya leo, ninatangaza kwamba Yesu anatoa maji yaliyo hai, anatoa maji ya uzima yanayobubujika uzima wa milele ndani yako. Kiu ya dhambi, mwanamke kahaba anamwambia hivi, ukitaka nikupe maji hayo, kwanza anamwambia utayachotaje maji hayo? Kisima ni kirefu na wewe huna chombo cha kuchotea. Sikiliza nikwambie, unapoambiwa Yesu ni mwana wa Mungu na ana mamlaka yote, amefanya miujiza mingi kuliko nabii yoyote aliyewahi kuwepo katika historia ya dunia. Na vitabu vya dini zote vinasema Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria amefanya miujiza mingi sana. Semeni amen. Na kitabu kingine cha dini kinasema hivi, Isa bin Mariam amefanya miujiza mingi kuliko nabii yoyote aliyewahi kuwepo katika uso wa dunia. Huyu ndiye anasema habari zake. Huyu ndiye anasema habari zake. Huyu bado anaishi, anatenda miujiza, anafukuza majini, anafukuza mapepo, maji yaliyo hai yatabubujika uzima wa milele. Sikiliza, dhambi ni kiu. Watu wanafanya dhambi bado anadini. Wewe uwe Mkristo au sio Mkristo au mpagani, kwa nini unafanya dhambi? Kwa nini dua zako na sala zako unazoomba zimeshindwa kukuacha usifanye dhambi? Mpaka kiu ile ipo, unywe maji ya uzima ambayo Yesu anayatoa leo hii. Wala sio dini inayomfanya mtu ashinde dhambi. Hakuna. Jana nilisema hivi, wenye dini ndio wanafanya dhambi. Jana nilisema dini ni viwanja vya shetani. Utakuta wenye dini wanalogana wao kwa wao, wanalogana. Wana dini anamloga mwenzake, kwani ana dini? Haisaidii kitu kuwa na dini. Sikiliza niwaambie watu wa hapa Mizani, ninasema mtu ambaye ni suluhisho la
Dunia katika sayari hii, yule ukimpokea anafanya upside down, anapindua, anabadilisha, anakufinyanga, anakugeuza, anakupa maji yaliyo hai. Watabubujika uzima wa milele, watabubujika uzima wa milele. Punga mkono kwa Yesu Kristo. Kamwe siwezi nikasimama kwenye viwanja niseme habari ya mtu asiyebadilisha maisha.
Labda niwe nimekosa kazi kabisa, sio kwamba nimekosa kazi. Mimi msomi, mimi kwa elimu yangu nina masters degree. Usifikiri kwamba huyu ni mlala hoi alisema sema hapa, nina masters degree.
Amen.
Nimesoma mambo ya human resource management, conflict management, business management.
Amen. Amen. Amen.
Haya yote mimi nimewasoma.
Amen.
Cultural anthropology, mila na desturi za watu.
Amen. Amen.
Ningefanya kazi ofisi yoyote, maana ninasema habari za Yesu wa Nazareti anayebadilisha maisha.
Amen.
Semeni amen. Amen. Yesu akamwambia mwanamke, ukitaka
Nikupe haya maji niliyo nayo,
nenda kamwite mume wako. Yesu amemwona. Yesu alikuwa ni nabii.
Isa bin Mariam alikuwa ndio nabii. Katika kitabu cha dini nyingine anajulikana kama Isa bin Mariam. Alikuwa ni nabii wa kutosha na amewatakaza wakoma, alifufua wafu, alilisha watu 5,000 kwa mikate mitano, kwa samaki watano na mikate miwili, akainua juu akabariki, watu wakala, wakabakisha vikapu 12. Hakika yake
Amen.
ni mwanaume wa nguvu.
Amen.
Huyu ndio anatangaza habari zake, dunia nzima wamwamini yeye, ili wapate ondoleo na dhambi, ili wasamehewe dhambi zao, awape maji yaliyo hai, bubujiko uzima wa milele, kuondolewa.
Amen. Amen.
Hapo ulipo mauti imetangazwa kwako.
Ninasema kama nabii, balaa na mikosi imekamata maisha yako, balaa na balaa, watoto wako balaa, wewe mwenyewe umetengenezewa vibaya, wenzako wamekucheza, wenzako wamechukua unyayo wako. Jioni ya leo, njoo kwa Yesu Kristo.
Amen. Yes. Hizo ndio habari. Akamwambia nenda kamwite mume wako. Akasema hivi, sina mume. Akamwambia wewe mwanamke, unasema kweli huna mume, maana umesaza hivi, umeshaweka wanaume kinyumba watano. Ndio maana watu wenye wanaume wenye mizigo ya dhambi, unakaa kwenye nyumba ndogo, unakaa kwenye mchepuko. Watanzania wanaita mchepuko. Ni kwa nini unakaa kwenye mchepuko? Usifikiri kwamba hawana dini, usifikiri kwamba hawaendi Jumapili kusali, usifikiri kwamba hawaendi Ijumaa kusali, usifikiri kwamba Jumamosi hawaendi kusali. Wanasali, lakini bado wana kiu ya dhambi. Ninaongea habari ya sema kwamba kuabudu kihalisi kukoje?
Yes.
Mpaka upate maji yaliyo hai, yabubujike uzima wa milele ndani yako, yatakata kiu ya dhambi.
Yes. Amen.
Anasema hutaona dhambi milele.
Amen.
Sasa akamwambia sina mume. Akamwambia hata huyu ulio nayo sio mume wako, huyo ni watano. Wanawake wanajua kuwakamata wanaume. Wewe ukifika kama na mizigo ya dhambi, unachia dhambi. Ukitoka kwenye gulio la manga, unaenda kuuza ng'ombe, unapitia kwa kahaba, anakupelekea maji ya kuoga.
Akiyapeleka bafuni huko utakuta nguo zote zinawekwa kwenye beseni la maji. Utalala tu, utaondoka na nini? Utaingia kingi tu. Anaziloweka sema, unasema unasema nguo zote. Tena siku hizi wanawaita baby, yani mtoto. Mzee hajawahi kuitwa baby, leo anaitwa baby. Masikio yanakuwa marefu kama ya sungura. Macho yanang'aa, utafikiri popo yuko kwenye paa la nyumba, anang'aa macho, anaangalia huko amening'inia chini. Hao ndio wanaume wenye mizigo, wenye kiu ya dhambi. Jioni ya leo nasema njooni kwa Yesu Kristo, mumwamini Yesu Kristo atoe dhambi hizo, aweke huru. Akamwambia na huyu ulio nayo ni watano. Hata wao walioko hapa umeficha fedha zako. Wanaume wenye dhambi anajua hii ni 10,000, hii ni 5, hatoi hela nje mume wake, mke wake asione. Wewe umelogeka, wewe una mizigo ya dhambi, unahonga, unataka hela yako isijulikane. Sisi bwana pesa, wanawake wanajua mi pesa niliyo nayo, pochi nikiweka hapa, mke wangu anajua nina hela gani, wala hakuna cha kuficha. Sina nyumba ndogo, sina mchepuko, maana nimekunywa maji yaliyo hai, haya yanabubujika uzima wa milele ndani yangu.
Wala huchomoki
Kwa mchepuko wako huchomoki, hutachomoka. Kuchomoka kwako, njoo kwa Yesu Kristo, yeye ndiye atakupa maji yaliyo hai. Yeye ni wa